Tukienda katika jambo jingine ambalo tunatakiwa tulifanye katika mwezi huu wa Muharram, mukhalafatu nabii sallallahu alayhi wasallam lilyahudi fi siyami Ashura, kwenda kinyume na kuwakhalifu Mayahudi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kufunga siku ambayo kwamba ni ya 10 katika mwezi huu mtukufu wa Muharram ambayo inaitwa Ashura. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam harisan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na pupa, alikuwa na hamu ala mukhalafati al-yahudi, juu ya kwenda kinyume na Mayahudi, juu ya kwenda kinyume na watu wanaompinga Allah jalla fi'ula. Falamma nazala almadinata, Mtume alipofika mji wa Madinatil Munawwara, wafaqahum fi siyami yaumi Ashura, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikubaliana na Mayahudi katika kuifunga hii siku ambayo kwamba ni ya 10 katika mwezi wa Muharram. Leo tupo tarehe 5. Ashura itakuwa tarehe ngapi? 18 katika huu mwezi wa Kiyahudi. Leo tuko tarehe 5, na maanisha mwezi wa Muharram. Tukiwa leo tarehe 13 mwezi wa Kiyahudi. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu wa Kiyahudi ukihesabu ikifika tarehe 17 hiyo itakuwa ni Tasua. Ikiingia tarehe 18 kwenye mwezi huu wa Kiyahudi itakuwa ni Ashura. Kwa hiyo yule ambaye anahitaji kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku hii aliifunga, tutakuja kuona. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ijapokuwa alikubaliana na Mayahudi kwamba siku hii walikuwa wanaifunga na yeye akaifunga na akawaamuru Waislamu wafunge siku hii, lakini Mtume alikuwa amekamia kwenda kinyume na Mayahudi. Wao wanafunga siku ya 10, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tutafunga siku ya 9 na siku ya 10 kama tutakavyoona. Walakin arada fi akhir umrihi, lakini Mtume alitaka mwisho wa umri wake ayukhalifahum bisiyami al-yawmi at-tasi'i ma'a al-yawmi al-ashir, alitaka kuwakhalifu Mayahudi aifunge siku hii ya 10 pamoja na aifunge siku ya 9. Wa misdaqu dhalik, na kuyasadikisha maneno hayo, ma rawahu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, ni hadithi ambayo imepokewa na Abdullah bin Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee mtoto na baba yake. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la in baqitu ila qabilin, lau Mwenyezi Mungu atanibakisha na kuniweka mpaka mwaka utakaokuja, la asumanna tasi'a, hakika nitakwenda kuifunga siku ya 9. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anahitaji kuwakhalifu Mayahudi, afunge siku ya 9 na afunge siku ya 10. Na kama siku ya 9 ina maana kwako itakuwa labda hauna nafasi, funga siku ya 10 na siku ya 11, ili mradi kwamba uende kinyume na Mayahudi, usiifunge siku ya Ashura peke yake. Sababu tukiangalia hadithi nyingine za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu fulani basi yeye ni miongoni mwa watu hao. Kwa hiyo ili tumfate Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunatakiwa ndani ya mwezi huu wa Muharram tuende kinyume na Mayahudi. Kwa maana hiyo Tasua itakuwa ni tarehe 17 kwenye mwezi huu na Ashura itakuwa ni tarehe 18. Ukifunga umemfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1134. Wapenzi katika imani, Hebu tuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jinsi gani alivyokuwa hapendi kufanana na watu ambao wanakwenda kinyume na Allah jalla fi'ala. Tumeona katika funga hii ambayo Nabiyullahi Musa alayhi salam, nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Musa juu yake amani, Allah jalla fi'ula aliweza kumuokoa ndani ya siku ya 10 hii katika mwezi wa kwanza wa Muharram kutokamana na vitimbi vya Firauni na jeshi la Firauni. Musa alayhi salam fasamahu shukran lillah, akaifunga hii siku kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ula. Ilikuwa ni sahihi kufanya vile Mayahudi, na Mtume ilikuwa ni sahihi na masahaba kuifunga ile siku. Lakini kwa nini Mtume anasema nitafunga siku ya 10 na nitafunga siku ya 9? Lengo lake awe mbali na Mayahudi. Lakini leo sisi Uyahudi uko ndani ya majumba yetu. Kuanzia upande wa watoto Uyahudi umejaa. Kuanzia upande wa sisi wenyewe ambao wenye nyumba Uyahudi umejaa. Kuanzia sehemu ya kulala Uyahudi umejaa. Leo ingia ndani ya nyumba uangalie watu wanavyokula, ni Uyahudi mtupu ambao upo ndani ya nyumba ile. Mtu anakula chakula chake wala hataji jina la Allah jalla fi'ala. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfundisha kijana chake, anamwambia ya ghulam samillaha, unapokuwa unataka kula kwanza sema bismillah. Leo albasmalatu mafi fi buyutina, hii bismillah kwenye majumba yetu hakuna. Ikiwa baba mwenyewe hakumbuki kuipiga bismillah, fakaifa alauladi walbanat, inakuwaje wale watoto wa kiume na watoto wa kike wakumbuke hiyo bismillah? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule kijana, wakul biyaminik, na ule kwa mkono wako wa kulia. Je, leo haya yapo kwenye majumba yetu ya kula kwa mikono ya kulia? Ikiwa mzazi ameshika uma pamoja na kisu anakula kuku, kisu kakishika kwa mkono wa kulia kwa sababu ndio mkono wenye nguvu, alafu uma ameushika kwa mkono wa kushoto, kisu kile kinaikata ile nyama. Ikiwa mkono wa kushoto umeshika uma umedunga ile nyama, ina maana baada ya mkono wa kulia kukata, unaokwenda mdomoni ni mkono wa kushoto. Haya ndiyo mambo ambayo tunayafanya ndani ya majumba yetu leo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kijana chake, wakul mimma yalika, na ule kilichopo mbele yako. Kile chakula ambacho kiko mbele yako ndiyo ule. Hapa tunafundishwa jinsi ya kula na Mtume Muhammad. Kwanza inamaanisha kula watu wanatakiwa wale kwa pamoja. Wanatakiwa wale kwa pamoja. Na wakati watu wanakula kwa pamoja, kila mmoja anatakiwa ale ile sehemu yake ya mbele ambayo imemuelekea. Mfano, umeona pande la nyama liko mbele ya mwenzako, hiyo si haki yako, hata kama pande la nyama liko kwenye pleti moja. Ukilitaka lile pande la nyama, watakiwa umuombe ruhusa yule ambaye pande la nyama liko mbele yake. As-sualu huna ya jamaa, swali liko hapa. Je, tushawahi kulifanya hilo jambo hata siku moja? Ya kwamba pleti imeletwa, nyama ziko pale, alafu wewe yanaweza kusema kama bahati mbaya hivi upande wako hakuna nyama hata hii moja, nyama zile ziko upande wa mwenzako. Ushawahi kulifanya hili jambo la kuomba ruhusa? Salamu alaykum Sheikh, samahani na naomba unisaidie hiyo nyama. Ushawahi kulifanya hata siku moja? Ndio maana nikasema Uyahudi umejaa ndani ya majumba yetu. Hiyo ni sehemu ya kula peke yake, Sheikh. Haya, njoo sehemu ya malazi watu wanapolala. Ndiyo kabisa Sheikh. Uyahudi unaanzia wapi? Jiulize, unalala kwa kutumia upande gani? Wakati mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unatakiwa ulale mkono wako wa kulia ama ubavu wa kulia.
Leo watu wanalala wanavyotaka wao, lakini pia kabla haujalala kuna mambo fulani unatakiwa uyafanye. Tawadha udhu wako wa swala. Baada ya kutawadha udhu wako wa sala, umekaa kwenye kitanda chako, soma Ayatul Kursi. Baada ya kusoma Ayatul Kursi, soma zile sura tatu zile, kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, zisome. Lakini kila unapomaliza ile sura mwisho, jaribu kama unapuzia, utemi mate, unapuzia kila ukifika mwisho wa sura, mpaka sura zote zikimalizika, futa mwili wako mzima, usiache sehemu. Hakuna hata jini wala mchawi wala mwanga ataukaribia mwili wako. Lakini leo tunalala kupitia mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni Uyahudi ndio umetawala tu. Ni upi? Hizi simu ndio zimekuja kutuharibia kila kitu. Ndio shetani mkubwa alioingia kwenye majumba haya. Jamaa yuko na earphone zake zile ama headphone zake ameweka tayari, kule kuna reggae yatembea, kuna bongo flavor yatembea, kuna muhindi ya unguruma. Basi ameweka kichwa chake namna hii, basi muhindi ya unguruma ndo anatafuta usingizi. Uyahudi mtupu. Na wale wakina sisi ambao wanajinasibisha na Uyahudi na huko upande wa kwengine, blues itakuwa inaunguruma pale. Basi alafu akiota anaminywa, anasema ni shetani. Ni yule alikuwa ukimsikiliza ndo amekuja kwa mazingira yenyewe. Kwa hiyo Uyahudi umejaa ndani ya majumba yetu. Wapenzi katika imani, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha mambo mengi sana juu ya kuwakhalifu Mayahudi, kuwakhalifu Manasara. Tunatakiwa tuwe makini sana na mambo kama haya. Watu leo imefikia mahala vijana wa Kiislamu, Sheikh, mtoto wa Kiislamu anaona kwamba ni ujanja, anakwenda kuvaa mkufu hapo. Wengi tunaswali nao wanavaa mikufu hapo, lakini mkufu ule huwa ameuficha ndani ya nini? Ya nguo yake. Anapotoka tu msikitini, ule mkufu anafanya nini? Anautoa. Au mwingine akifika pale getini, ule mkufu anauvua, anautia kwenye mfuko. Anaswali, akimaliza kuswali anatoka pale, anavaa mkufu wake, anaenda. Uyahudi huu, subhanallah. Allah amewalaani wanaume ambao wanajifananisha na wanawake, na amewalaani wanawake ambao wanajifananisha na wanaume. Leo ndo Uyahudi ambao umejaa ndani ya majumba. Hata usiseme Sheikh, siingii sana upande huo, lakini wewe kama kiongozi wa nyumba, hebu uangalie Uyahudi ndani ya nyumba yako. Hakuna, si mavazi, si kulala, si kula, Uyahudi umejaa. Allah atuepushe na masala haya.